Tumefika katika Jumapili ya mwisho kabla ya Jumapili ijayo kutakuwa Jumapili ya Matawi, ambapo tunaingia rasmi katika Juma Kuu la imani yetu la kufa na kufufuka kwake Yesu. Na Yesu alifanya tendo lile la kumfufua Lazaro wiki moja kabla ya kufa kwake. Lakini sio tu kabla ya kufa kwake, kabla ya kufufuka kwake, ili mitume watakapomuona baada ya wiki moja kule msalabani, wasiwe wakaishiwa pale pale katika kifo, na wasikumbuke kwamba kila mara Yesu alipokuwa akitabiri, kwa mara tatu alitabiri kwamba angeenda Yerusalemu kufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Aliwaambia mara tatu, lakini wao haikuingia kichwani mwao. Na anajua kwamba sasa watakapomuona watasahau kwamba atafufuka. Lakini angalau kwa mfano wa Lazaro ambaye anafufuliwa waweze kukumbuka jambo hilo, ili waweze baadaye kuishi maisha yao ya Kipasaka kwa namna tofauti. Kwa hiyo sasa basi tuanze kuona tukio lenyewe, baadaye tuione katika maisha yetu. Basi Yesu alikuwa, kwa sababu walijaribu kumkamata alipokuwa hekaluni mara ya mwisho tuliposikia hapa katika Jumapili zilizotangulia, mwisho alitoka Galilaya akaenda huko akakaa pembeni ili aweze kutulia pale. Basi akapewa taarifa ya kwamba Lazaro rafiki yako amekuwa yuko mahututi, ni mgonjwa sana, na kwa hiyo sasa aende huko Yahudi. Akienda huko anajua kwamba anaenda Yerusalemu, karibu na Yerusalemu anaweza kumkamata. Na ndio sababu hata wanafunzi wake wakasema, unataka kwenda huko? Na juzi juzi unajua walikuwa na wanakutafuta, unaenda kweli? Yesu akasimama akangoja siku mbili tatu. Wao wakasema labda sasa ameamua asiende, afadhali, kwa sababu hapo kiende na sisi tukifuatana naye mambo yakimpata yeye uende isije katupata na sisi, kwa sababu sisi watu wameshatujua kwamba sisi tunafuatana naye. Kwa hiyo afadhali amekaa siku mbili tatu hapa yupo kimya, afadhali kumbe hatuendi. Ghafla Yesu akasema jamani, twende. Twende. Twende Yesu, unajua twende huko, unakumbuka mambo yalivyokuwa, twende. Basi akafika pale, na alipofika pale Martha alimkimbilia. Alipata labda taarifa mapema kuliko Maria kwamba Yesu anakuja. Basi inawezekana aliposikia kwamba anakuja, sio kwamba amefika, anakuja, alienda kabisa kumlaki akiwa bado hajafika. Basi unasikia kwamba oh, unajua Yesu, wewe si tulikuwa tunakupenda, hiyo familia yetu tulikuwa tunakupenda kabisa, ulikuwa hapa nyumbani kwako, ni kwetu hapa ni nyumbani kwako na nini, mbona ukuja kumsaidia Lazaro? Ilikuwa inakugharimu nini kumwambia basi ugonjwa utoke? Mbona umewatibu watu wangapi? Hata juzi umefanya yule kipofu, ndio hivyo. Sasa ilikuwa kazi ndogo, kwa nini ukuja? Basi Yesu akamwambia, mwanangu, mimi ndiyo ufufuo na uzima, hivi na hivyo. Akasema ndiyo, najua kwamba Lazaro baadaye atafufuka, baadaye tu. Akasema uamini kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Sawa, lakini ni sawa ambayo haikutoka moyoni. Akasema itafanyaje? Taanza kubishana naye. Haya, sawa. Basi anazidi kukaribia sasa. Mariamu naye akasikia huko kwamba amefika, amefika. Kumbe akatoka nje mbio kabisa, akawa amemwangukia kabisa miguuni pake, na malalamiko ni yale yale, baba, kwa nini ukuja? Mbona ulijua Lazaro, kwa nini ukuja kumsaidia? Na hivyo hivyo naye akapewa mafundisho ili aweze kuamini kwamba Yesu ni wa ufufuo, lakini wa baadaye. Basi Yesu akasema, basi mlimweka wapi? Akasema kaburi liko kule.
nje ya mji. Basi kwa hiyo walienda pale, walikuwa wameshamweka Lazaro tangu siku 4. Sasa Yesu anawaambia ondoeni jiwe. Akamwambia Yesu, sikiliza, ameshakaa huko kaburini siku 4, bila shaka sasa ameanza kunuka kabisa, hatuwezi kufungua. Akamwambia fungueni. Wakafungua. Akaugua asamani. Kabla ya kuambia hivyo, walipofika pale, walipomuona, alilia sana. Alilia sana kiasi ambacho watu waliokuwepo walisema, kumbe alikuwa anampenda kweli. Lakini sasa kwa nini hakuja kufanya kama alivyofanya juzi kule kwa kumfumbulia macho yule ambaye alikuwa amekuwa kipofu na nini, na yule kiwete ambaye alikuwa hawezi? Basi Yesu akatoa, ondoeni jiwe. Kisha akatazama juu mbinguni na akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu jambo hilo umeliruhusu ili utukufu wake uweze kueleweka na watu waamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi si mpiga kelele, mimi si mporojo, mimi ni yule niliyetumwa ili kuanzisha ulimwengu mpya, ulimwengu wa ufufuko. Basi alipoona hivyo akapaza sauti na akasema, Lazaro, nakuambia toka nje. Lazaro akasimama kweli. Ametoka, bado amefungiwa yale mabendeji waliokuwa wanafunikwa watu waliokuwa wamekufa. Na Yesu akasema, muondoleni na bendeji hizo zote, acheni aende zake. Ndugu zangu, ndio tukio ambalo tumesoma, lakini sasa tuanze kuona tukio hilo katika maisha yetu lina maana gani. Kitu ambacho kinatushangaza ni kwamba kwa nini Yesu alienda pale kumsaidia Lazaro? Kwa sababu alimpenda. Ni upendo ambao ulimfanya Yesu arudi tena Galilaya, ambapo anajua kwamba itakuwa mwisho wa maisha yake, lakini aende kwa sababu alimpenda Lazaro pamoja na Mariamu na Martha, kwa sababu ya upendo. Yohane katika Injili yake anapotaka kusema Mungu alifanya nini, akasema Mungu aliupenda hivi ulimwengu hata akamtuma mwanaye ili ulimwengu upate kuishi. Matendo yote yanayofanyika na Mungu na matendo yote yanayofanyika na Yesu, nyuma yake kuna upendo wa Mungu kwa ajili ya binadamu. Binadamu aliyekufa na binadamu ambaye achana hilo kifo cha kwanza ambacho kitatupata sisi sote, tutafyekwa na kifo chetu. Kwa umri gani anapanga Mungu, lakini kifyekeo kipo mgongoni mwetu na hatujui itatukata nini. Lakini Mungu hapendi tu binadamu ili amuokoe katika kifo kile. Kuna kifo kingine kinachotawala moyoni mwetu, ni kifo cha roho zetu, na kitu kinachomfanya Mungu aliye na Yesu aliye ni upendo alio nao kwa kila mkosefu, kwa kila mwenye dhambi, kwa yule ambaye kwa nje anaonekana yu mzima, lakini moyoni mwake ameshakufa. Na sio kwa sababu amekufa, kwa sababu ametenda dhambi, Mungu amchukie. Mungu analia kama Yesu analia mbele ya kila mmoja wetu tunapokuwa tunaishi kama wafu, sio wafu wa mwili, wafu wa kiroho. Kwa sababu najua kwamba kifo hicho cha kimwili mara nyingi sisi tunajaribu kupigana ili kisitokee. Tutafanya kila juhudi tuishi angalau hata dakika 10 zaidi. Lakini kwa kifo chetu cha kiroho mara nyingine tunazoea, tunakaa katika hali hiyo ya kifo cha dhambi katika maisha yetu bila kushtuka, wala tunaona ni kawaida, wala tunaona ni mambo ya ndivyo hivyo, ndivyo ulimwengu ulivyo. Na ndugu zangu, tuangalie kweli kwamba sasa hivi katika ulimwengu, unajua siku ile ya zamani ya Nuhu, Mungu alipoangalia binadamu akaona kwamba binadamu sasa hivi moyoni mwake hawazi isipokuwa dhambi. Ndicho kinachotoka sasa hivi moyoni mwa binadamu wote ni ubaya na dhambi. Akakasirika, akaleta gharika. Sasa hivi bahati nzuri akasiriki na hakuna gharika. Alimtuma Kristu. Alimtuma Kristu ili aweze kutuondoa katika kaburi ambazo katika dhambi zetu tunajijengea kila siku. Kila siku kufuatana na dhambi zetu tunajijengea kaburi, tunajiweka katika kaburi. Na neno la Yesu linakuja hata pale kwako na kuambia, Vicenti, toka, toka kaburini, fulani toka, toka. Kila mmoja wetu asikie kwamba anaitwa kwa jina na anakuambia toka. Lakini sisi tunataka kutoka, tunataka kutoka kweli. Sasa hivi ukiangalia ulimwengu unavyoelekea, siwezi kujua kwamba ulimwengu sasa ni mbaya zaidi kuliko zamani au zamani walikuwa wema kuliko sisi, mimi siwezi kujua. Lakini nikiangalia kweli mwelekeo tulio nao sasa hivi unatawaliwa na ubinafsi, unatawaliwa na tamaa, iwe ya mali, iwe ya sifa, iwe ya utawala, iwe ya utajiri, chochote kile, na moyo wa chuki, na moyo wa kulipiza kisasi, mambo kama hayo ndiyo yanayoongoza mawazo yetu dhidi ya matukio yanayotutokea au tunayoyafanya mara nyingi tu. Na sasa hata hivi mimi naweza kusema kwa bahati nzuri zaidi, tumshukuru Mungu, labda hapa angalau Tanzania, sifahamu Afrika nzima, bado angalau kidogo binadamu, sijui kama tunawaza mabaya kila mara, tuko katika ubaya. Lakini ikiangalia huko nilikotoka huko Italia, nashangaa utapita kati ya watu na unaona kati ya watu kwamba wanaishi kana kwamba hata hilo jambo la Mungu halipo. Nimeshtuka sana juzi nilipokuwa naongea na mama bibi moja ambaye alikuwa na mtoto wake, na huyu bibi alikuwa mtu wa imani kweli, alikuwa anaenda hata Jumapili kila mara kanisani na kila kitu basi. Na siku moja akamwambia yule mtoto wa dada yake, fulani, mtoto, twende kanisani. Unajua mtoto alijibu nini? Mimi sina hobi ya kwenda Jumapili kanisani, sina hobi. Yaani kwenda kanisani kwa huyu mtoto anaona ni kama hobi. Unajua hobi eh? Hobi ni kwamba wewe kwa mfano unapenda sana kucheza karata, sawa? Au wewe unapenda sana kutafuta vitu fulani, kwa mfano vipepeo fulani, sawa? Natafuta vipepeo nitengeneze kama nini, kama sanduku ambapo naweka vipepeo. Ni hobi, ni kitu ambacho najifanya kwa muda wa ziada, kama sina la kufanya nafanya kitu hicho ambacho kinanipendeza. Kwenda kanisani kwa huyu mtoto ni hobi. Akasema sina hobi hiyo, mimi siji kanisani, mimi na hobi nyingine ya kuangalia televisheni, ni ya kuangalia kartuni fulani, ni kufanya sijui kutafuta mambo fulani, karatasi fulani, majani fulani. Hiyo hobi. Yeye hakuwa na hobi. Sasa ninapoangalia ulimwengu huu kule tulikotoka, inanishangaza kabisa. Kuanzia watoto wanaona kwamba jambo la Mungu katika familia, inatoweka. Wanaishi kana kwamba hilo jambo la nini la Mungu, kuna Mungu, kama Mungu basi mimi kanini namlisha mimi, atajitegemea Mungu. Hiyo inatisha. Bahati nzuri Mungu sasa hivi afanye kama Agano la Kale kuleta gharika, akamleta Kristo ili mmoja wetu, kila mmoja wetu aweze kuamua kwamba kumwamini Kristo ni hobi au ni msingi wa maisha yake. Kwa sababu kuamini kwamba kuna uzima na ufufuko ni kama nilivyosema mwanzoni, inaweka tofauti katika maisha yetu ya kila siku. Haiwezi kuwa sawa kwamba niamini kwamba kuna ufufuko na nisiamini kwamba kuna ufufuko. Kwa sababu kama siamini kwamba kuna ufufuko, nitajaribu kwapa kucheza na kujifurahisha katika maisha ya hapo, nikishafa nimeshafariki, basi mambo ya basi. Lakini nikijua kwamba nitafufuka, na kufufuka ambapo ni jambo ambalo Yesu ameleta kwa binadamu wote. Adamu akaingiza dhambi na mauti, Kristo akaingiza ufufuko na uzima. Uzima huo ni kwa wote, ni uzima tena wa milele. Tunapokufa unakufa kwa mara ya mwisho, ufi tena hapa katika kila siku ya maisha yetu, lakini tunakufa hatua kwa hatua. Lakini kule tukisha kufa umekufa, hakuna tena cha kufa. Sasa unaingia katika uzima, ni walaana au utukufu. Hapa ndipo sasa kuwa na maana ya kwamba kuamini kwamba kuna ufufuko sio kwamba basi najua kwamba kuna ufufuko, sawa, tutafufuka, kwa hiyo hamna shida. Utakuwa na ufufuko wa namna gani? Wa uzima au wa laana? Na hiyo inabadilisha sasa hivi matendo ninayoyafanya kila siku. Na ninajua kwamba kwa bahati mbaya katika udhaifu wetu, Yesu amesema kwamba mara nyingi mambo mabaya yapo moyoni na ndio yanajitokeza baadaye katika matendo yetu, lakini yapo moyoni, na anajua kwamba tuko wadhaifu. Hiyo anafahamu, na ndio sababu alianza tangu ubatizo wetu kutuondoa katika dhambi ya asili. Lakini ya pale alipotuondoa na alipotupatia sasa kuwa wana wa Mungu na tunaweza kuishi kama wana wa Mungu, anajua kwamba katika safari ya maisha yetu shetani mara nyingi atatuingia vijiti hapa katika tairi zetu atuangushe, lazima tu. Lakini yeye haogopi, haogopi kwa sababu ameweka sakramenti mbalimbali ili tuweze kumkimbilia tena na kusema Bwana, nimekosa, nimekosa mbele ya mbingu na nataka basi si hata hutakuwa mtumishi wangu, wewe ni mwana wangu, nimekufanya mwana wangu nilipokubatiza. Kila mara unapotambua mapungufu yako, mimi ninakutibu na kuwezesha kuanza upya. Ndugu zangu, ndio sababu hata katika nini amri ya kanisa kuungama angalau mara moja kwa mwaka, sio kwa sababu tunafanya ni amri kuungama mara moja kwa mwaka, kwa sababu lazima tutambue ya kwamba bila shaka kulikuwa na mambo fulani ambapo wewe umedharau mapenzi ya Mungu, umedharau mpango wa Mungu, umedharau matazamio ya Mungu, kwa sababu labda ulikuwa dhaifu peke yako, kwa sababu uliufanya huko kwa hasira, kwa sababu ulipiza kisasi, kwa sababu ulidharau neno la Mungu, kwa sababu ukuja kanisani. Kuna sababu nyingi, lakini anajua kwamba haya mambo yote yanatokea, na kule kukaa chini na kuweza kufikiria ya kwamba ninapaswa kuanza upya na Yesu yuko hapa kunifufua. Ananiambia, fulani, toka nje ya kaburi, umejijengea kaburi. Mimi niko hapa kukutoa katika kaburi la maisha yako ambalo kwa namna moja au nyingine umejiingiza mwenyewe. Sasa mimi niko hapa kwa kukutoa. Na tumshukuru Mungu kwamba katika kipindi chote hicho cha Kwaresima tulijua, tunasema lazima nifie nini? Nifie dhambi, nifie tamaa mbaya, nifie ubinafsi, nifie hasira, nifie chuki, nifiwe mambo yote hayo. Ndio ilikuwa zoezi katika mfungo mtakatifu, ili tuweze kufia, tufunge mambo hayo ambayo ni makaburi katika maisha yetu, tufunge, ziba isiwepo. Kristo atakutoa, na kisha kutoa, hata lile jiwe lianguke pale, lifunge ile kaburi na wewe usiingie tena. Lakini anajua kwamba tutajichimbia kaburi mahali pengine. Ndio udhaifu wetu, ndivyo ulivyo. Lakini ndugu zangu, nasema tumshukuru Yesu. Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa Yesu. Mungu ananipenda mimi, anakupenda wewe.
Anakupenda, yuko hapa na kualika. Na kama leo amekupa uwezo wa kuja hapa ni kwa sababu amekupenda. Na huko analia mbele yako, mbele ya makaburi yako uliyojijengea, analia, anataka utoke nje, anakupenda. Ndiyo hiyo habari njema wanangu. Na kila mara tunapofanya jambo jema, tunaonyesha kwa ulimwengu kwamba ufufuko bado upo. Kuna tukio moja ambalo unajua huko Italia ilikuwa hata sasa hivi nafikiri haijaisha, lakini bado ile umesikia mafia, nasikia hiyo mafia huko Italia, huko Sicily zaidi, lakini Italia nzima tu basi. Sasa imeenea ulimwenguni pote. Kuna hiyo inayoita mafia. Kuna kikundi cha watu ambao wanajenga maisha yao juu ya utajiri na sifa na utawala. Na kwa hiyo mtu yeyote kule akiweka kimvuli atamuua. Atawaua. Inaona wanauawa kama kuku tu basi. Kwa hiyo sasa basi kulikuwa na dada moja ambaye katika mwaka moja kaka zake wawili waliuawa na hawa watu wa mafia. Watu wawili waliuawa na mafia. Sasa Baba Mtakatifu Yohana Paulo alipokwenda pale Sisili kutembelea pale, yule dada alienda pale karibu na Baba Mtakatifu na akasema, mimi nataka kusema kitu kimoja baba, mimi nawasamehe wale walioua kaka zangu, nimewasamehe, sina kitu pamoja nao, ila kwa ajili yao nawaomba wajaribu kubadilisha maisha yao. Baba Mtakatifu akamkumbatia, akalia pamoja naye. Hapa ndipo yule mama alipoonyesha ufufuko katika maisha yake. Alikuwa na uchungu. Wewe uwe na kaka zako katika mwaka mmoja wauawe na hawa watu wa mafia, usiwe na chungu na hasira ya kulipiza kisasi. Na ndio sababu wanauana sana. Wewe umeshaua ndugu yangu, na mimi nitaua watu wawili wa kabila, wa familia yako, na yeye mimi nitaua watu wanne wa familia. Wanaendelea hivyo kuuana hiyo. Bahati nzuri sasa hivi kidogo imetulia, lakini basi, lakini ndivyo hivyo. Mfano wa ufufuko ndio huo. Pamoja na kwamba uchungu uliopaswa kuwepo moyoni mwa yule dada, akasema mimi nimewasamehe, sina deni nao, na waomba kitu kimoja kwa ajili yao, wajaribu kubadilisha maisha yao. Walibadilisha, hawajabadilisha, tuachane nao. Lakini ndio huyu dada alionyesha ufufuko. Tunapoweza kufanya jambo jema katika maisha yetu, hata madogo, basi tunaonyesha kwamba tunafufuka. Ufufuko unaonekana katika matendo yetu. Kifo katika dhambi zetu, ufufuko katika mambo ya mema tunayoyafanya sisi. Na ninamalizia kwa mfano mwingine kwa ajili ya eneo watoto. Basi kulikuwa na shimo moja hivi, shimo lilikuwa limechimbwa huko kirefu kidogo, labda watu walikuwa wamechimba kwa sababu nini? Kwa sababu walikuwa mara kwa mara wanatafuta maji, sivyo? Wakati wa masika basi wanatafuta, wanachimba shimo tu, ilikuwa sio ndefu sana, lakini ilikuwa ndefu kiasi ambacho basi kule chini mara kwa mara mvua ikinyesha kulikuwa na maji, na mara nyingine kulikuwa na matope. Sasa katika shimo la namna hii wanaoishi ni nani? Wa, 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 wa. Kuna nani? Kuna nani? Chura. Haya. Basi hawa chura walikuwa wanakaa mara kwa matope, mara kwenye maji. Walikuwa sasa chura mkubwa alikuwa, wale watu walikuwa wanalalamika sana, wale vile vyura vilikuwa vinalalamika kweli, sasa mbona tunakaa hapa hapa hamna maji, huko ni matope, huko si maji yamezidi, walikuwa wanalalamika. Sasa yule baba chura akasema, sasa nyinyi mnajua nyinyi vichura wenyewe, sasa ndivyo tunavyo tuishi hapa katika mahangaiko hayo. Umesikia eh? Baadaye ukifa utakwenda mbinguni. Sawa, lakini mpaka hapo hangaike tu. Yule mwichura mwingine akamwambia, wewe babu wewe umezeeka ovyo wewe. Hapana, hapa lazima tufanye mabadiliko. Hapa kwanza tuweke taa. Baada ya kuweka taa, kwa sababu ni joto joto hivi, tuweke na AC, tuwe na baridi baridi tu, ndio tutaishi vizuri. Baadaye sasa tufanye mabadiliko, tunachimba kidogo zaidi, kutakuwa kipana kidogo zaidi kuliko hapa tumebanana hapa, basi tutakaa vizuri. Hey. Akaja mwingine Akasema, wewe unasema hivyo kwamba sisi hapa tukibadilisha mazingira ya hapa tutakaa vizuri, mbona hata tukibadilisha tuko bado hapa hapa tu. Basi katika mjadala wao kugombana gombana, ndege moja akaingia pale, na alipoingia, alipoona wale waliokuwa na gombana gombana, akasema, jamani, mbona huko nje ninapotoka mimi kuna jua, kuna maua, kuna vyakula vingi na nini. Sasa mbona ninyi mnagombana hapa hapa? Kule nje ndio kuna maisha, mtoke nje. Lakini wao wale nini? Kila mara wanagombana na wenzao. Basi pole pole vyura wakafa wakafa wakafa, wakabaki wachache tu. Sasa wale wachache wakaanza kusema, sasa sikiliza, labda alivyokuwa anasema yule ndege, kuna ulimwengu ulio tofauti na huo. Achana nao kwamba lazima tuhangaike tuende mbinguni sisi baadaye. Achana kwamba hapa tuweke mabadiliko baadaye tuko hapo hapa kwenye matope. Labda kweli kuna ulimwengu ulio tofauti nje. Basi wakasaidiana, moja kwa panda juu ya mgongo mwingine moja, wakatoka nje. Walipotoka nje waliona ulimwengu tofauti kabisa. Ndugu zangu, sisi ni vyura, na mara nyingi katika maisha yetu tunakaa katika lile shimo ambalo maisha limetuwekea au tumetujengea, ambao ni kaburi zetu. Sasa ukitaka maisha mapya, usifikirie kwamba katika kuharibu haribu pale kama unaendelea kukaa pale katika dhambi zako, sawa, unaweza kuingiza mabadiliko kidogo kidogo, labda nisali kidogo kidogo, labda nitoe sadaka kidogo kidogo, labda sijui hivyo, lakini bado unaendelea kukaa katika yale matope ya rohoni. Usipotoka kwa uwezo wa Kristo, hutaanza maisha ya furaha na neema kuanzia ulimwengu huu na baadaye katika ulimwengu ujao. Ni juu ya kila mmoja wetu tuchague, ni makaburi, ni mashimo tuliyojijengea mahali ambapo tunataka kuendelea kuishi maisha yetu. Pasaka linakuja, Pasaka linakuja. Pasaka kila mwaka Yesu kwa mfano wa Lazaro, kwa mfano wa kifo na ufufuko wake, anatuambia kuna maisha tofauti na hayo ambayo ni matope ambayo unajijengea katika dhambi na ubaya. Kuna maisha yaliyo ya furaha hata sasa, bila kungoja baada ya kifo. Hata sasa ukitaka, mimi nitakutoa. Mimi nimekutoa tangu ubatizo na nitakutoa hata sasa hivi. Uko tayari? Unaamini? Kama alivyokuwa nawaambia Mariamu na Marta, unaamini? Ananiambia mimi na wewe, unaamini kwamba Kristo anaweza kukuweka katika mapya ya furaha na neema? Unaamini? Usiseme ndio kwa maneno, uweze kusema ndio kwa matendo. Kama unahitaji maungamo, fanya maungamo. Anza kupokea mwili na damu yake, na uweze kuanza kuishi kama anavyokuongoza yeye, na ndio utaona mwanga mpya, jua na mwezi mpya na nyota. Utaona kwamba kila uzuri unaokuzunguka ambao wewe kwa kutaa katika shimo la kaburi lako ulikuwa huoni, kuna uwema kando kando yako, kuna upendo, kuna neema ya Mungu anazokujalia uweze kuanza kuona kwamba neema anayokupatia Mungu yanatoka kwake. Kila kitu kinatoka kwake katika mapenzi yake. Mungu analia anapotuona kaburini.